Niombe sana, kama una viwanja 10 unataka kujenga mwaka huu, kiwanja namba 1 ikiwa kiwanja cha Sumbawanga mjini. Ni aibu kubwa tunaposafiri sisi kutoka hapa mpaka Mpanda, wakati Mpanda imezaliwa kutoka mkoa wa Rukwa. Wana uwanja wa ndege wa lami, Sumbawanga hatuna uwanja. Lakini Songwe wameweza kupata uwanja wa ndege kabla ya Sumbawanga. Kwa hiyo utaangalia kero tunayoipata sisi wabunge, lakini wananchi pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati anasafiri kuja kwenye kampeni, kero kubwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa
Nitaka nimpe mzungumzaji taarifa kwamba ule mkoa wa Songwe huko mkoa wa Mbeya na sio mkoa wa Songwe. Kwa hiyo hata sisi mkoa wa Songwe tunahitaji bado kiwanja.
Asante. Naipokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Hilary.
Lakini hata niseme ukitaka kujua kero hiyo, waulize viongozi waliopita mkoa wa Rukwa. Wanashuka Mbeya, kutoka Mbeya uwanja wa Songwe mpaka uikute Sumbawanga. Kutoka Tunduma kwenda Sumbawanga kuna matuta zaidi ya 250. Na hayo matuta kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Waziri wa uchukuzi hayupo hapa, lakini Mheshimiwa Kamwele ambaye alikuwa waziri pale aliahidi mbele ya marehemu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba ndani ya miezi 3 atakuwa ameondoa yale matuta. Yale matuta ni kero kubwa sana. Kwa tukuombe, kama matuta hayawezekani kuondolewa, uwanja wa ndege iwe kipaumbele cha kwanza mwaka huu, tujengee uwanja wa ndege ili uweze kurahisisha usafiri wa kwenda maeneo yale. Maeneo ya Rukwa yana vivutio vingi sana vya utalii, lakini hatuwezi kupata watalii kuja kule. Ukiangalia kero ya usafiri kutoka Dar es Salaam mpaka uikute Sumbawanga. Kwa hiyo utakuta change ni karibuni mara 3 mara 4 kubadilisha usafiri ili uweze kufika Sumbawanga. Mimi naamini kwa uzalendo wenu, kwa uchapakazi wenu, kwa urafiki wenu baina ya nyie na mimi, mwaka huu uwanja ule utajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini la pili, hoja yangu ya pili ni kuhusiana na property tax. Serikali ina nia njema sana na mimi naunga mkono zoezi hilo, lakini inanipa changamoto kidogo. Nikasema nijaribu kuchangia. Bajeti hii ni nzuri, lakini nikasema nichangie kwa sababu ya wasiwasi, na wasiwasi ni akili. Tumesema tutachaji kupitia kwenye hizi luku za TANESCO, lakini bahati mbaya kuna nyumba nyingine, kiwanja kimoja zimejengwa nyumba 4 na kila nyumba moja ina luku ya kwake. Sasa sijui kama tutakuwa tunalipa property tax au tutakuwa tunalipa kila mpangaji analipa ile kodi. Nataka nijue, nifafanulie kidogo. Sasa nimejikuta Dar es Salaam pale kuna mtu ana apartment zaidi ya 20 30 na kila mtu ana luku yake. Sasa ile property tax maana yake ni nini? Ni kodi ya jengo au ni kodi ya kila mpangaji anatakiwa alipe? Ile nitakiwa unipe ufafanuzi kidogo, kwa sababu nimekaa nikiwaza sana sipati majibu. Lakini mheshimiwa, kuna jambo moja ambalo mimi haliniingia akilini na nimekuwa nikilalamika hapa bungeni na kwenye kamati nilipokuwepo. Kuna hawa watu wanaotengeneza luku kuwauzia TANESCO. Mfano, nitatoa mfano kampuni ya Badela. Wanatengeneza luku wanauzia TANESCO. Baadaye wanakuja kutengeneza sub luku, sub meter inatengenezwa huyo huyo anauzia wananchi ambao ni wawekezaji wanajenga apartment hizi, wale wanafunga luku zao wenyewe, wananunua umeme kutoka TANESCO, wanauzia wananchi wale ambao ni wapangaji, wao wananunua kwa shilingi 380 kwa unit, lakini wao wanauzia shilingi 500 kwa unit moja. Sasa nataka nijue serikali imeruhusu wafanyabiashara kuuza umeme ambao unazalishwa na TANESCO? Ninachokijua mimi, mfanyabiashara au mwekezaji anaweza kazalisha umeme akauzia TANESCO, na TANESCO wajibu wake ni kuwauzia wananchi. Sasa zimeibuka kampuni nyingi, na kwa bahati mbaya sana kampuni hiyo hiyo inatengeneza tokens, inauza bila serikali kujua. Ile kodi anayouza kwa faida anamlipa nani? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, jambo hili liangalie sana. Watu wa TANESCO wanafahamu, na ndio biashara yao baina ya TANESCO na hao ambao wanauza umeme kwa wafanyabiashara au kwa wapangaji wadogo wadogo. Nitakutolea mfano. Mtu ana apartment ya kama apartment 10, anunua umeme wa TANESCO, anafunga luku ya TANESCO moja. Alafu anachukua submeter, anafunga. Wale wanaofungiwa submeter wananunua tena tokens ambazo sisi serikali au TANESCO hawafaidiki na chochote. Sasa hapo kuna vitu viwili. Kwanza wanavunja sheria, lakini la pili wanatengeneza faida. Je, ile faida tunawajibikaje sisi kama serikali? Tunapata wapi kodi kutokana na hilo jambo? Kwa hiyo ni kwamba Mheshimiwa Waziri, kama utapata nafasi mniite niwaeleze, kwa sababu ya jambo hili nimekuwa nikilifuatilia sana, lakini wakwepaji wakubwa wa kodi. Sasa wazo langu lingine la mwisho la hilo linalokuja kwamba wenye nyumba hizi nyingine ambazo kama National Housing Tunafungulia luku za TANESCO ambazo kila mwananchi aliyepanga atalipa moja kwa moja property tax kupitia luku. Je, hao waliofungiwa submeter wanamlipa nani hiyo kodi ya pango? Tunaijua? Hatuijui. Ikiwa kwenye mfumo, haipo kwenye mfumo. Kwa hiyo nataka niseme Mheshimiwa Waziri, liangalia hili, TANESCO wanafahamu tatizo hili na wamekuwa tukihoji sana. Leseni nani kawapa ya kuuza hizo tokens? Na watengenezaji wapo. Wale wafuatilieni muone miaka 5 hii hiyo biashara kwa umefanya umemlipa nani kodi. Lakini mheshimiwa, la mwisho nipongeze serikali. Imeweza kuangalia madiwani wakasema wanaweza wakalipa moja kwa moja kutoka wizarani. Tumeangalia makatibu tarafa tutawalipa 100,000 kutoka wizarani, lakini tumeacha changamoto moja, watendaji wa kata ambao na wenyewe tumeongezea posho shilingi 100,000, lakini umetoa maelekezo kwamba shilingi 100,000 hizi zitalipwa moja kwa moja na halmashauri. Tunakwenda kutengeneza tatizo lingine, watakopwa wale jamaa mpaka mwisho, na hakuna mtendaji wa kata atakwenda kumfuata mkurugenzi wake akadai malimbikizo ya madeni. Kwa hiyo nataka niseme huu mfumo ambao tumeuanzisha mwanzo kwa hapa madiwani ambao watalipwa moja kwa moja kutoka hazina na makatibu tarafa watalipwa posho 100,000 na watendaji hao ambao tumeongezea shilingi 100,000 walipwe moja kwa moja kupitia hazina. Tukiwaruhusu wapewe na wakurugenzi na halmashauri kwa ajili ya mapato ya ndani, hizo hela hawatazipata kamwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na hilo nilikuwa nakuomba kwamba kama kuna uwezekano basi na hizi posho za watendaji wa kata zihamishiwe moja kwa moja hazina ili waweze kupata. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu ulikuwa ni huo, lakini kubwa ni swala la TANESCO na luku na hizi submeters ambazo zinasambazwa kwenye apartments, nani anawajibika katika hilo? Naomba niunge mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.